Mheshimiwa Harusi Said Suleiman kama ifuatavyo.
Mwakilishi wa wananchi jimbo la Pandani, suala lake nambari 135 lenye kifungu A, B na C. Na kabla ya kumjibu naomba nianze kwa kumpongeza sana kwa kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuridhia kuwepo kwa sheria ya kupambana na dawa za kulevya kwa lengo la kuhakikisha Zanzibar na watu wake inakuwa salama na haiendelei kuathirika na madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo sasa naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi kama ifuatavyo. A. Katika miaka mitano iliyopita jumla ya watu 196 wa ngazi ya uuzaji na usafirishaji walikamatwa, kuthibitika na kuhukumiwa na kesi ya biashara za dawa za kulevya. B. Jumla ya watu 108 wa ngazi ya uuzaji na usafirishaji walikamatwa, kutothibitika na kuhukumiwa kwa kesi ya dawa za kulevya. Na C. Jumla ya watu 196 kutoka A. Wageni walikuwa ni 6 na Zanzibari wakazi walikuwa ni 190, na jumla ya watu 108 kutoka B. Wageni walikuwa ni 4 na Wazanzibari wakazi walikuwa ni 104. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Profesa Omar Faki, swala la mwanzo la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya ufasaha kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Hata hivyo, naomba kuuliza suala la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi nyingi wakati tunapambana na dawa za kulevya na wahusika wakithibiti kwamba wamehusika, huwa wanawekwa hadharani kwa vile ni janga la taifa. Je, serikali yetu haioni haja ya kuwaweka hadharani watu hawa na listi yao kujulikana ili kuonyesha jinsi serikali inavyokemea jambo hili na wananchi wa kawaida waweze kulielewa? Na B, hesabu zinaonyesha kwamba asilimia 35 walikamatwa, kesi zikaenda, wakaonekana hawana kosa. Je, hatuoni asilimia hii kubwa ya walioshikwa bila ya kosa ni dalili za kutokuwa na ufanisi kwa vyombo vyetu vinavyohusika? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimjibu Mheshimiwa swala mawili A na B ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli baadhi ya nchi wana utaratibu huu wa kuwaweka hadharani wanaokamatwa na makosa ya dawa za kulevya, lakini nataka nikuambie kwamba kila nchi ina utaratibu wake. Nchi yetu ya Zanzibar utaratibu wake ni huu ambao unafuatwa sasa hivi wa kuwakamata, kuwapeleka katika vyombo vya sheria na kuwapeleka mahakamani. Hatimaye mahakama itakapowaona na hatia itachukua hatua ambazo zinaonekana zinafaa. Na uchukua huo kama ni ushauri, tutaufanyia kazi, na tukiona kwamba itafaa, italeta tija, maana hakuna kitu ambacho ukifanye tu bila ya kuona manufaa yake. Tukiangalia kwa wenzetu kwamba inaleta faida yoyote, basi si shida, na sisi tunaweza tukaangalia uwezekano wa kufata nini kama hiyo. Lakini B, walioshikwa kwamba hatuoni kwamba tunawasumbua kuwashika baadaye tukawaachia bila, kumbe walikuwa hawana hatia. Hivyo ndivyo nilivyokuelewa. Kama ni vinginevyo, naomba unyanyuke unieleze vizuri.
Mheshimiwa Profesa, una kitu chochote?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliweke sawa swala.
Ehe.
Ni kwamba hizi hesabu za 196 na 108 ambao hawana hatia zinaonyesha kwamba asilimia 35 ya walioshikwa hawana hatia, kwa maana kwamba walishikwa kimakosa. Je, hatuoni kwamba ni dalili za kwamba vyombo vyetu havina ufanisi wa kutosha?
Mheshimiwa, naomba ujibu swala, amelirejea, nadhani ilikuwa halijafahamika.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa, kuwashika na baadaye tukawabaini kwamba hawana hatia si kwamba vyombo vyetu havina ufanisi. Kitu chochote unachokitaka ukipatie ufanisi ni lazima mshike mshike ingie kwa wale ambao wanazunguka mazingira yale ambayo au umewakuta ambao wapo katika mazingira yale. Katika mazingira yale kwa vyovyote vile itakuwa wengine watahusika na wengine hawahusiki. Sasa ili kumpata ambaye anahusika halisi, basi atakayekuwa hahusiki ndio atakayekusaidia, atakuwa na asilimia kubwa ya kukusaidia kuweza kumtambua yule ambaye anahusika. Na huo kwa bahati nzuri ndio utaratibu tunaofanya na tunahisi kwamba unatusaidia na kwa kweli tutaendelea kutumia, kwa sababu yule ambaye anayehusika hutaupata ukweli wake moja kwa moja, lakini huyu ambaye hakuhusika lakini alizungumza naye, alipanga naye, aliongea naye, anajua ABC za huyu ambaye kahusika, atakusaidia kwa kiasi fulani. Ikifika wakati yeye unamruhusu, unaendelea kudili na yule ambaye kahusika.
Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, nataka nimpe tu majibu ya nyongeza Mheshimiwa Mjumbe Profesa Omar Faki kwamba sio kila wanaokamatwa wakaachiwa kwamba hawajatenda makosa. Kule mahakamani wakati mwingine kuna ile technical acquit tunaita, unaachiwa kiufundi tu, sio kwamba hujakamatwa. Inawezekana vyombo vimekukamata na madawa kabisa, lakini katika mwenendo wa kesi kuna zile technical acquit, umeachiwa kwa sababu tu kuna ushahidi mmoja au miwili hivi ya watu mashahidi wawili vimejichanganya kidogo, mahakama inakuachia huru, lakini haina maana kwamba vyombo vilivyokamata havijamkamata yule mtu na madawa ya kulevya. Asante Mheshimiwa.
Mtu hahukumiwi kama ushahidi haujatoshelezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa majibu yako mazuri. Tunaendelea katibu.
Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Viwanda.
Na mpenzi mtazamaji, suala hivi sasa linaielekea Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Viwanda, suala la Mheshimiwa.
Namba 107, mwakilishi.